Kipata zakatul.
Unatakiwa utoe. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Nukta inafuatia sasa, tuna dhahabu sisi lakini ghairul khalis, sio khalis, yani imekuwa ni makhlut bighairihi, imechanganywa na kitu kingine. Umefahamu? Sisi tuna kiwango dhahabu, lakini dhahabu yetu tukiipima yafika 85, lakini sio khalis, au tupo zaidi ya 85, lakini kuna mchanganyiko wa kitu kingine isichokuwa dhahabu. Wanasema ahlul ilm, adh-dhahabu ghairu al-khalis yasqutu min waznihi, dhahabu isiyokuwa safi hudondoka wazni wake, miqdaru ma yukhalituhu min ghairi dhahab, kwa kiwango kile kilichochanganyika. Kwa kama ni gramu 90 ya dhahabu, bila shaka sio 90 kamili ya dhahabu, kutoka kuna na uzito wa kile ambacho kimechanganyika. Walitarhi tilka almawadi almakhluta, na ili tuondoshe kile kiwango kilichochanganyika cha kile kitu chingine ambacho, wa maarifati wazni dhahabi alkhalis, ili tujue dhahabu safi hapa, wa miqdari zakati fihi, na ili tujue miqdaru ya zakati kwake yeye. Kuna hesabu yao wameipiga wanawachuoni hapa, lakini hili uipige ujue wazni wa dhahabu katika hii ni ngapi, sawa, na wazni wa kile kilichochanganywa ni ngapi. Maana uwe na ilmu katika hilo, urejee kwa watu wenye khibra katika hilo, sawa. Umeelewa? Unajua na khibra kwanza, experience ndo khibra. Kwa wale wahusika wa hayo mambo wanafahamu, kama alivyosema al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala inda ayati Allah jalla fi ula, sema ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Kasema tara ahadan minhum au kama qala yuqallibu ad-dirham au dinar fi tarfi usbu'ain au asabi'i. Tumeona mtu anaizungusha kipande cha dhahabu au cha fedha vidoleni mwake, akionyesha kwamba kuna watu ni hudhaq katika jambo la dunia, lakini wao ni juhal katika jambo la dini. Anaizungusha katika mkono wake ile dhahabu au fedha, kisha anakuambia hii dhahabu ina gramu ngapi, wala bila kutumia wazni. Sema hawa ni hudhaq. Kisha mwisho akasema wahum la yuhsinuna alwudu au huwa la yuhsinu alwudu, lakini ukamwambia ati udhu hajui. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Na ametaka kuonyesha kwamba hawa ni watu wa dunia. Sasa nimetoa mfano huu kwamba kuna watu na khibra, kwamba wakiangalia na wakipima wanajua namna gani ya kuweza kujua dhahabu ni ngapi na makhluta kichanganyika ni ngapi. Wakapiga wanawachuoni ili kututilia wepesi sisi katika jambo letu, wakatuambia utaipiga hesabu yako, andika kwenye rafu yako wazni wa dhahabu wala uzito wa dhahabu uliokuwemo, sawa. Manake hapa tutazungumzia mchanganyiko labda na fedha au kadha au kadha. Mtatoa wazni wa dhahabu, kisha aina ya kiwango, sawa, kisha gramu ambazo zitakuwa zitolewe kwa wazni huo. Watu wa macho tu, sikutie uzito, sawa, sikutie uzito. Kuna ikhtilatu imma ya dhahabu au ya fedha. Sasa kabla kwenda huko, bora nazungumza jambo jingine kwanza, tutanatoa nyingi katika upande huu. Kuna mchanganyiko wa dhahabu na fedha na kuna mchanganyiko wa dhahabu na kisichokuwa Fedha, ambayo kisichokuwa fedha sisi hatutolei zaka. Sawa? Mfano madini ya chuma, madini ya aluminium, madini ya shaba, haya hatutolei zaka. Sawa? Katika namna hii. Haya katika masala ya rikazi huko tutazungumza katika upande wake. Sawa? Tutazungumzia dhahabu kama dhahabu. Wanawachuoni wana khilafu juu ya kukamilisha nisabu ya dhahabu ikiwa haikutimia kwa kutumia fedha. Anasema wanawachuoni, mfano mtu anamiliki kiwango cha dhahabu kilicho chini ya nisabu na anamiliki kiwango cha fedha kilicho chini ya nisabu, lakini anamiliki vyote viwili. Wanawachuoni wana kauli mbili katika hili. Kauli ya kwanza wanasema itachukuliwa dhahabu itaingizwa kwa fedha ili ikamilike nisabu ya moja kati ya hivyo viwili. Itachukuliwa dhahabu itajumlishwa na fedha ili ikamilishe moja kati ya hivyo viwili, kisha itatolewa zaka. Hii ni madhehebu ya jumhur al-Hanafiyya wal-Malikiyya, na hii ni riwaya ya al-Imam Ahmad na kauli ya Thawri na al-Auza'i kama ilivyo katika al-Mawsu'atu al-Fiqhiyya. Na dalili yao ni kwamba manfaa ya vitu viwili hivi na kwamba vyote viwili ni thamani moja. Kauli ya pili wakasema hapana, haviwezi kuchanganywa, na hiyo ndo kauli ambayo ina nguvu, kwa sababu vitu viwili hivi ni vitu viwili tofauti vyenye nisabu mbili tofauti ambavyo vina thamani pia mbili tofauti. Mathalan, mtu anamiliki gramu 80 ya dhahabu, huyu hatoi zaka. Akamilishe gramu 5 za fedha apate 85 ili atoe zaka. Ni vitu viwili tofauti ambayo thamani ya fedha si thamani ya dhahabu. Sawa? Wakasema wanawachuoni wa kauli ya pili, la yudam, haviunganishwi ahaduhuma ila al-akhar, wa huwa madhhabu Shafi'iyya wa riwayatin an Ahmad wa qawli Abi Ubayd wa ibn Abi Layla wa Abi Thawr وابن حزم، واختاره الألباني وابن عثيمين وهو الراجح. هي قولي الراجح. Kwa kauli hii sasa, hii hesabu ambayo tutakayopiga hapa itakuwa sisi hatuwezi kuifanyia kazi tena, kwa sababu tukienda kule tutamwambia tupigie kwenye kile kitu chetu kilichochanganyika gramu za dhahabu tu, sawa? Kwa kimechanganyika sawa, lakini tupe gramu ya dhahabu tu. Gramu ya dhahabu hapa ni ngapi? Basi tutatoa hiyo, haijatimia sitaondoka, hakuna tena kutolea zaka. Kwa nini? Kwa sababu la yudhammu, na ndio wakatoa dalili wao katika hilo hadithi tuliyoisoma hapa, laisa alayka shay'un. Laisa alayka shay'un maana yake nini? Yaani wewe huna wajibu, sababu neno ala, unapokuja neno ala maana kuna mahdhufu, sawa? Ukiambiwa alaik mathalan, hadithi ilikuja alaikum bisunnati, mahdhufu alwajibu alaykum, hiyo lifahamike na kueleweka. Kwa laisa alayka shay'un ay laisa alwajibu alayk, si wajibu juu yako chochote, hatta yakuna laka 20 dinara, mpaka hata ni nini? Alghaya, sio mpaka ifike dinari 20, na dinari 20 wazni wake ni gramu 85. Kwa ma tahta madhkur itakuwa si katika wajibu wa kutoa zaka. Ndio wakasema kwamba tukichanganya hizi zitakuwa kila kimoja kati ya hivyo vimetolewa zaka chini ya nisabu yake. Kwa tumemkalifishia mtu kile ambacho hakukuwa taklifu kwake yeye. Sawa? Si nimeeleweka? Haya, hiyo ndio kauli rajih mbele ya wanawachuoni katika hilo.
Hii itakuwa nimemaliza kwa upande wa dhahabu na fedha, hapa nimemaliza. Sawa. Haya. Tutabakia sasa sisi katika je, pesa kama pesa utoaje? Sasa hivi kumiliki dhahabu mtu kiwango ni shida kidogo. Sawa. Mtu anamiliki pesa, yani hizi al-awraq an-naqdiyya ambayo illa kile kilicho tumika dhahabu na fedha kipindi hicho, nakusudia dirham wa dinar, ile illa iliyokuwa kule ndiyo illa ya shilingi sasa hivi kwetu sisi Tanzania mathalan. Ili ilitumika katika tabadul ya ununuaji na uuzaji, na sisi vile vile tutumia hii shilingi kwenye ubadilishanaji wa bidhaa, ununuaji na uuzaji. Kwa hiyo kana kwamba shilingi yetu sisi Tanzania mathalan imekaa nafasi ya dhahabu na fedha, muda wa kuwa kile kilitolewa zaka na hichi kitolewe zaka, kwa sababu matumizi ya kule ndio matumizi ya sasa, ambayo jambo jepesi sana. Sawa, jambo jepesi sana ni kuchukua kima cha dhahabu. Dhahabu gramu 85 itawiana na kiasi gani cha pesa tunayotumia? Nani ana ujuzi katika hilo? Gramu moja ya dhahabu ya uzwaji masonara Masjid Aisha, alhamdulillah, kuna maengineer, kuna madaktari, kuna wafanyabiashara.
Milioni 21 na 250,000.
Wa uhakika mlipiga hiyo.
Alafu na dhahabu sasa hivi
Sisi tunaangalia umuman
Roman current ya Tanzania 275,000, 78,000.
ndio gramu moja ya dhahabu 278,000, 278.
278. Current ya jana mpaka jana 178, 178.
Sasa hili lisikupeni tabu sana, sawa, kwa sababu ofisi zinahusiana na masala haya huwa kila mwaka wanatoa waraka kwamba mwaka huu ni pesa kwa mujibu wa gramu za hizi itakuwa ni kiasi fulani, huwa wanatoa kila mwaka kwa yule ambaye anamiliki. Sasa kwa sababu masala haya ya zaka yatakiwa rejeshwe katika mamlaka, sawa, kama tunavyosoma katika vitabu vya akida. Kwa narudi kule, wao wanatoa kila mwaka, huwa wanatoa waraka, sawa. Mimi unapata baadhi ya kama mwaka jana nilipata, nilitumiwa mimi kwamba mwaka huu zaka itakuwa ni kiasi fulani kwa sababu ya gramu. Kwa hiyo hili lisitupe tabu sisi, sawa. Lakini sasa ikitokezea wewe ndio katika mamlaka, utapiga hesabu hizo kwamba utachukua gramu ni dhahabu, gharama yake utazidisha kwa ile gramu ambayo tuko nayo, kama ni 200,000, kama ni 100,000,
Current
273,000, ndio mara 85 sisi tutapata. Sasa wakakhtalifiana wanawachuoni, je, tutachukua kiwango cha dhahabu au kiwango cha fedha? Sawa, cha dhahabu au cha fedha, kwa sababu ukipiga utapata tofauti. Ukipiga dhahabu ni 200,000, tumesema hebu idhibitiwe 273,000, hii ni dhahabu.
273. Kwa dhahabu itakuwa milioni 23 200,000.
Sasa tuangalie ya fedha. Ehe, ndo nataka niangalie sasa Alafu tutoe kauli ya wanawachuoni kuhusiana na al-awraq an-naqdiyya.
Fedha kutosha. Fedha ile dhahabu.
Dhahabu inaitwa nini? Fedha inaitwa nini? Silver.
Silver. Tatu. Ina maana kwenye fedha 1,823,000. Kwenye dhahabu milioni 23. Tutakimbia kwenye fedha.
Kauli ya wanawachuoni ipo katika hili. Sawa, kauli ya wanawachuoni katika hili. Haya. Katika jambo la al-awraq an-naqdiyya katika al-masu'atu al-fiqhiyya kuna kauli za wanawachuoni katika hili, na hii sahihi fiqh sunna ambayo nipo nayo hapa pia kuna kauli za wanawachuoni katika jambo la utoaji wa dhahabu na fedha. Na asli kuna khilafu za wanawachuoni katika hili kwamba je, dhahabu kama pesa kama pesa ukimiliki ndani, je, waitolea zaka? Wapo waliosema kwamba hapana, fedha kama fedha huwa haitolewi zaka. Fedha kama fedha huwa haitolewi zaka. Wengine akasema hapana, natolewa zaka. Waliosema haitolewi wanasema ila itakapokuwa hiyo fedha yatokana na biashara. Kufanya biashara, mzunguko wa biashara ndio utaitolea zaka. Wengine wakasema sasa wanawachuoni wa sasa wana khilafu kwamba je, tuzingatie zakatul awraq naqdiya binisabi alfidda au binisabi aldhahab, kwa nisabi ya fedha au nisabu ya dhahabu. Kauli inarudi juu, hii pesa je, ni memiliki tu au ni ile biashara? Kuna zaka ya biashara na kuna arrikaz. Sawa, arrikaz maana yake umechimba huko ukakuta kuna pesa umechini huko, sawa, zile mwezi, sababu tunasema ni kharij min al-ard. Sawa, hii tuisoma katika upande wake. Mimi nazungumzia sasa zaka ya biashara na kifedha, mzunguko wa biashara. Je, tutaangalia nisabu ya fedha au nisabu ya dhahabu? Wanawachuoni wa zama zetu sisi almuasirun, wapo waliozingatia kwamba al-awraq an-naqdiyya bi nisabi al-fidda, kwa kiwango cha fedha. Kwa nini wasema? Lianna at-taqdira bihi anfa'a lilfuqara, kwa sababu kiwango cha fedha kitanufaisha zaidi mafakiri, kwa sababu dhahabu tubidi tuende mbali zaidi katika umiliki, lakini fedha itakuwa ni kiwango cha chini, itakuwa ni anfa'a lilfuqara, ni manfaa zaidi kwa mafakiri. Sawa, mpaka hapo tuko pamoja? Najaribu kuzikusanya ili kupata kauli ambayo itakuwa sisi tumeenda nayo. Naam. Na wengine wakasema kwamba nisabuha nisabu alfidda, nisabu ya fedha nisabu ya dhahabu. Wengine wakasema hivyo, wakatoa dalili kwa sababu wanasema fedha ilikuwa ina tabia kubadilika kima baada ya asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ikawa hakuna kima ambacho kimetulia sawa sawa. Kwa hiyo ikienda katika kauli za wanawachuoni katika hilo. Haya, sisi tutapiga kwa kiwango cha dhahabu ambacho amekwenda wanawachuoni wengine na cha fedha kwa wanawachuoni wengine. Wanasema hivi: ثم إن نصاب الذهب مقارب لباقي الأنصبة في زكاة خمس من الإبل، 40 من الغنم ونحو ذلك، إذ كيف يعقل أن لا يجب شرط إلى آخر كلامه. مثال التوضيح. Mfano wakatoa yeye kabla kupiga hesabu. Mtu anamiliki junei 2000. Yeye kapiga hesabu ya kwao. Anataka andike hesabu na namna ya kuifanya. Mpaka junei milioni 100,000. Je, atatoa zaka vipi? Nisabu dhahabu ni 85, si ndio? 85 ndio kiwango kama tulivyofanya sisi hapa. Kwa hiyo utachukua gramu moja ya dhahabu kwa pesa ni kiwango kiasi gani? Tukapiga hapa itakuwa ni, tukasema ni 200,000, kwa maana kwamba tutachukua 270,000
Tatu.
mara 85. Kiwango kitakachopatikana hapo itakuwa ndiyo zaka ametoa mtu. Hicho ni kiwango alichopiga wanawachuoni katika upande wa dhahabu. Tumesema gramu moja ya dhahabu ni 273,000. 273,000 mara gramu moja ya dhahabu, mara 85, tupata ngapi?
85 23.
Milioni 23. Kwa milioni 23 kwa ile hesabu yetu sisi, tunapata ngapi? Umefahamu? Kwa ni ile gharama ulionayo milioni 23, si ndio? Tugawe kwa 40, sawa? Milioni 23 na kimoja katika 40, moja katika 40, sawa? Soga kwa 40 moja kwa moja tu. Kwa 40 milioni ngapi? Milioni ngapi?
Milioni 23,205,000.
Milioni 23 205,000.
205.
Milioni 23 200,000, subiri, milioni 23 205,000. Milioni 23 275,000 na 40. Milioni 23 275,000. Unapata ngapi?
581. 876. 876.
581,876. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Hii ni katika upande wa dhahabu, sawa. Sasa sisi turudi katika mamlaka. Je, wao wanaangalia dhahabu, wanaangalia fedha. Kwa ikiwa fedha itakuwa ngapi? Piga hesabu ya fedha
851. 8.
44,851.84. Lakini sharti tumesema
Angalia mamlaka.
haya, mamlaka wanasemaje wao? Sawa. Haya. Ukiangalia katika upande wa miawia, ni thamani ya asilimia itakuwa ni sawa tu, sababu aliye na 20 milioni kutoa 500,000 anatoa milioni 1 na mbili kutoa 40,000 ni sawa katika upande wa asilimia, sababu milioni 1 kwa 40,000 na milioni 20 kwa 500,000 sawa sawa, katika upande wa miawia, katika upande wa asilimia, sawa. Naam, mpaka hapo kwanza nasimama mimi.
Kwa hivyo zimelingana fedha.
Wamepata vijana fedha.
Fedha zipata lakini kuja kwenye asilimia tuko sawa.
Na ukiangalia asilimia ni sawa, sababu mwenye milioni 1 kutoa shilingi 40,000 Na mwenye milioni 20 kutoa shilingi 500,000, maana ni vitu ambavyo vinalingana. Sawa, milioni 20 ya miliki atoe 500,000 na milioni 1 atoe shilingi 40,000. Sawa. Utapiga kwa mjibu wa hesabu ambazo zimekwenda. Mtu ana bilioni 1 utapambana naye. Sawa, na imezungukiwa na hauli. Itabakia jambo la khilafu za wanawachuoni katika hilo kuhusu pesa kama pesa. Kuhusu pesa kama pesa. Biidhnillah tabaraka wa taala, katika wiki itakayofuata kitu cha kwanza nitakachozungumza mimi ni kuhusiana na masala ya zakatu ya mapambo. Zaka za mapambo, yani mnunulia mkeo wewe dhahabu au fedha na zimefika gramu hizi. Kwa tukitoka zaka ya mapambo sasa tutakuja katika hii zaka ya pesa. Zaka ya pesa nimesema ni ya tijara, biashara, sio kama pesa kama pesa iliyobakia ndani. Kwa ikiwa khilafu za wanawachuoni zimekuja kwenye mapambo ambayo yamekaa ndani, si mapambo yaliyokuwa labda ni mapambo tu yamekaa ndani, kadhalika na pesa tu iliyokaa ndani. Sawa, biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi Allah kituwafikishe insha Allah. Allah aniwafikishe siku ya Jumamosi. Baada ya kuzungumza hayo, alafu nije na maswali kama matatu au matano ya watu watakaotolewa zaka zao, ambayo wameuliza wanawachuoni rahmatullahi alayhi, na majawabu yake pia yapo. Sasa mimi nakuja na majawabu yake, kwa maana kuangalia tu, ukiniletea jambo ambalo silo la wanawachuoni utajua umekwanga, itakubidi urejee tena hesabu.